Simba ni timu ya mpira. Simba ni timu ya mpira, ni tofauti na Yanga. Falsafa za Yanga na za Simba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Simba lazima tupeleke timu na la siku hiyo lazima tushinde. Hiyo ni lazima, sio ombi. Lazima tushinde na tupeleke timu, tuchukue ubingwa wa NBC na kumfunga Yanga. Maana hii itatokea tokea nchi yumbwa haijawahi kutokea kwamba mechi hii kama fainali unamfunga mtani na ubingwa unachukua. Kwa hiyo sherehe itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo, dabi mtu asikudanganye, dabi ipo na tutaenda kucheza tarehe 25 na hatumuogopi mtu yoyote. Hatumuogopi mtu yoyote. Yanga hatuogopi sisi. Simba imekamilika. Haiwezekani tumecheza kombe la shirikisho barani Afrika alafu wetu tumuogope Yanga Afrika. Itakuwa vituko hivyo. Simba timu kubwa. Na niwaambieni Simba hii ilistahili kucheza kwa World Cup kama kina Raja Casablanca. Ilistahili kwa sababu wanapocheza wana tofauti na Simba. Mimi sio nakwambia kwa mfumo wa mwalimu Fadlu kombe la dunia tungecheza hata robo. Si wale unavyo kina National wanavyohangaika, Dortmund wanavyohangaika, umeona kina Inter Milan wanavyohangaika. Simba ingeingia mle angewasumbua. Simba kina Mpanzu huyu wangepata wakati mgumu mno. Kwa hiyo tusubirie 2027 Simba Sports Club kwenda kombe la dunia. Na nikueleze kitu. Kuna watu wanaichukulia Simba poa na baadhi ya watu wa Simba wenyewe wana hofu na timu yao. Ila mimi nawatoa shaka. Tarehe 25 kwa mipango ambayo tumeweka na huu kimya mliouona ni ukimya kwenda kummaliza Yanga Afrika tarehe 25.